Imekuwa ngumu maswali yetu. Aya, mpatie mtoto wa Abu Jahl, mbadilishane. Kuja upande huu, wewe mtoto wa Abu Jahl, enda pale. Enda huko wewe, usikae karibu na baba yako, enda huko. Kaa huko. Hao Wakristo tutawatibu mmoja mmoja mpaka ujinga yao yote ionekane pale nje.
Na wewe pia unyamaze.
Basi subiri na nyamaza. Unajua ile kitu tunafanya hapa, hii akili yenu hii tunaiweka nje, watu wote waone unachokifuata si sawa. Tunawaumbua wazi wazi.
Wazi wazi.
Imebaki baba yako sasa.
Ni mimi.
Nadili na mtoto niende kwa baba yake.
Wewe.
Haya, subiri.
Anwar, heshimu watu.
Haya, unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles.
Dini yako?
Mimi dini ni njia. Labda wewe uniambie dini si kiumbe, dini ni njia.
Sijauliza kiumbe, nimeuliza dini yako ni gani?
Dini ni njia. Mimi sijui dini nini.
Sijauliza dini ni nini. Hebu nisikisubiri, hatushindani. Sijauliza dini ni nini, nimeuliza wewe dini yako ni gani?
Dini ni njia, mimi sijui.
Haya, subiri nisikize tena. Mimi ni Muislamu, ndo dini yangu. Mimi ni Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Musa, Muislamu kama Ibrahimu. Wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi ni Mkristo.
Kama nani?
Kama nani? Mimi sijui.
Oh, mama. Takbir!
Nataka tuende mada Anwar.
Maana yake huyu subiri, subiri, subiri. Maana yake, subiri kidogo.
Nataka tuende mada.
Maana yake huyu ni Mkristo na hakuna mtume aliyemtangulia kuwa Mkristo, ni yeye peke yake tu.
Yeah. Sawa.
Takbir! Aha, imeeleweka. Kwa hivyo huyu Mkristo anatueleza, jamani, kama wewe ni Mkristo, kuwa Mkristo tu ni wewe peke yako. Hakuna mtume mwingine aliwahi kuwa Mkristo. Yesu hajawahi kuwa Mkristo, Ibrahimu hajawahi kuwa Mkristo, wala hakuna nabii aliwahi kuwa Mkristo. Kwa hivyo ukiwa Mkristo ujue uko peke yako. Hakuna nabii wala mtume aliwahi kukutangulia kuwa Mkristo. Uliza swali yako.
Anwar, naomba nikiuliza swali unijibu venye nastahili.
Uliza nikujibu kabisa,
Na usiseme hapa tusitake kuridhika.
na kujibu na nakuridhisha na nakusilimisha na nikupeleke.
Mimi mwezi nisilimisha, labda mimi nikubatize.
Nasema hivi, na kujibu, nisikize kidogo, na kujibu na nakuridhisha na nakusilimisha na nakutawadhisha na nikusalishe.
Mimi labda nikubatize wewe.
Uliza swali.
Anwar,
Unafanya mchezo hapa? Uliza swali.
umeuliza Peter jina nini? Swali akakwambia hana jibu. Na mimi nataka kukuuliza swali kwa hii Qur'ani.
Uliza.
Nitolee mahali Allah anasema mimi ni Mwenyezi Mungu mniabudu. Na Allah mwenyewe aongee.
Aya, mpe. Sawa, mpe. Anauliza hivi, wapi aya Allah anasema mimi ni Mwenyezi Mungu muniabudu? Narudia tena, huyu bwana ameweka challenge, anasema nipeni aya Allah anasema mimi ni Mwenyezi Mungu muniabudu. Mpe, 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 mpe kabla nijibu. Nikijibu utasilimu.
Mimi hapa nimekuambia mimi nataka kusilimu.
Nikijibu utasilimu.
Mimi sitaki kusilimu.
Aya, mpe nikujibu, hata usisilimu. 20:14 Qurani 20:14 ananiuliza wapi Allah anasema mimi ni Mwenyezi Mungu muniabudu, na kujibu. Soma
20:14 Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
4 inasemaje? Sikiza Allah anasemaje?
Inasema kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Kwa yakini. Ati nini?
Mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Ati nini?
Mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Hakuna abuduye kwa haki ila mimi.
Ehe. Ehe.
Basi niabudu.
Mpe.
Hapo kuna jina Allah. Hapa ni Mwenyezi Mungu anasema mimi ni Mwenyezi Mungu mniabudu. Nimesema mahali Allah anasema mimi Allah ni Mwenyezi Mungu mniabudu.
Waislamu takbir!
Takbiri za nini?
Takbir!
Takbiri za nini?
Takbir!
Takbiri za wanawake Anwar.
Waislamu takbir! Takbir! La ala khawata, tukose kujibu sisi, mpe huyu next.
Nini?
Mpe, peana huko. Ashajibiwa sasa, anatafuta sababu sasa. Waislamu tumemjibu hatukumjibu? Anasema wapi Allah anasema mimi ni Mwenyezi Mungu niabuduni? Tumempa jibu hatukumpa?
Umempa.
Wapi Allah anasema mimi ni Mwenyezi Mungu mniabudu? Rudia tena.
Inasema kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu,
Ehe. Kwa yakini mimi Allah, yani ndiye Mwenyezi Mungu.
hakuna abuduye kwa haki ila mimi.
Enda 20:98.
20:98. 20:98 Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Ehe.
Hakika
Hakika.
hakika mwabudiwa wenu
Ehe.
Yeye. Tumemaliza hiyo. Mpe Abu Jahal baba yake sasa. Tumemalizana na mtoto, tumezika. Sasa tunaenda kwa baba sasa. Unajua hapa hata kesho mlete mama yenu. Tuna dili na mtoto na baba yake, bado mama sasa.
Mama, kuna mama pia. Ala ndio kuna mwingine anaitwa Alat. Yaani mama kama Ala.
Haya, Joseph, habari yako?
Naam. Mzuri.
Unaitwa nani kwanza? Nikumbushe.
Umeniita jina yangu tayari.
Joseph nani?
Hata mimi nakujua tu Anwar.
Watu wanataka kukujua.
Si wakijua Joseph ni sawa, kwani natafuta kazi?
Kuna watu wanataka kukujua.
Si wamejua naitwa Joseph. Naitwa Joseph. Nisomee aya hii.
Dini gani? Dini yako?
Dini. Kwa nini tumekuja kuuliza maswali sio kuulizana dini?
Hana dini. Jana alisema hana dini. Hana dini. Baba hana dini, mtoto hana dini. Sasa sijui mama itakuwaje? Mama ndo hatujui sasa. Anasema yaani mtoto hana dini, baba hana dini.
Inasema hivi.
Sasa mama nyumbani atakuwaje? Balaa sasa. Huyo ndo hana Mungu sasa. Haya, msomee haya.
Inasema hivi Suratul Bakara 138.
Unajua anakuwa kuwan uma jeedno inay soo muslimaan. Tanna kama lihin. Laakiin doqonnimadooda bannaanka soo dhigahaynaa. Gaalada kale si ay u fahmaan waxa culummo ay ka dhigteen inay waxba isku haynin. Haa, kuwan waxaan rabnaa inaan ceebeenno, caqli daradooda aan bannaanka soo dhigno, iimaan daradooda aan bannaanka soo dhigno, inaysan diin haysan aan bannaanka soo dhigno, annaga u danaynayna gaalada bannaanka taagan inay meeshaasi wax ka fahmaan. Sama sama. Haa. Marna midka maskiinka ah xagga soo fadhiisanaya waxba u sheegaysa wuu soo muslimaya. Marna kuwanaada wax laga fahmaya inay waxba isku haynin. Kaashi su'aal buu i weydiiyey, gaalada way dhegaysatay, waana ka jawaabay. Gaalka muxuu qaatay markaasi? Wuxuu qaatay inuusan jirin axad la caabudi karo ka ahayn yaabay Allah. Gaalka midda ugu fahmay. Kaasi ismid xadkiyo, laakiin midka banaanka taagan wax buu qaatay. Haya, kana waxaa weydiiyay aan aragna asaga. Haya, Abu Jahal, uliza swali kutoka mwanzo ulikuwa Abu Jahal. Hatusubiri kheri kutoka kwako.
Anasema asomewe Qurani. Suratul Bakara 138.
Inasemaje?
Katika baruani inasema hivi.
Ehe.
Huku ndiko kupaka rangi kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Naam.
Na ni nani aliye mbora wa kupaka rangi kuliko Mwenyezi Mungu?
Ehe.
Na sisi ni wenye kumwabudu yeye tu.
Naam.
Oria anika af Somali fiani wai ade Somali hoyata Somali. Sasa ukiniongelea kitu naelewa ndugu yangu.
Ehe.
Usinisengenye hapa.
Uliza swali.
Anika sasa Kisomali. Huku sikiza, usiwahi uliza Kisomali.
Uliza swali wewe. Eh.
Andika akili maloria. Andika akili male. Angalia. Huku ndiko kupaka rangi kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Nani aliye mbora wa kupaka rangi kuliko Mwenyezi Mungu?
Ehe.
Nauliza wewe Anwar.
Eh.
Allah ndio mpakaji rangi mzuri kabisa duniani.
Eh.
Hii nyumba ziko Eastleigh ndio anapakanga rangi.
Mpe tuulize maana yake.
Allah ndio anapakanga rangi.
Mpe! Hiyo sura ya pili huyu ni Abu Jahal huyu. Sura ya pili 138, enda sharhi sasa. Haya, enda sharhi sasa.
Ya baruani.
Farsi.
Farsi.
Haki ya Mungu. Ukisikia jahil ni huyu. Ukisikia jahil ni huyu. Haki ya Mungu. Hizi maswali wanaozauliza hawa watu. Kufuru yao imezidi, haki ya Mungu. Allah waongoze. Haya, soma hiyo.
Haya, 138 sheria yake inasema watoto wa Kikristo hubatizwa uchovyo ndani ya maji wanayoitikadi
Watoto wa Kikristo hubatizwa wa uchovyo ndani ya maji wanaoitikadia
kuwa matakatifu.
kuwa matakatifu.
Basi hapo haitakadiwi kuwa washapakiwa Ukristo.
Hapo haitikadiwi, huwa inaitikadiwa kuwa wamepakwa Ukristo.
Ndio wanaambiwa hapa kuwa dini ya Kiislamu ni dini iliyowafikia tabia,
Ndio wanaambiwa sasa dini ya Kiislamu ni dini iliyowafikia tabia, nature, naam, ya binadamu wote.
nature yani ya binadamu wote. Basi na wapakike hii rangi
Basi wapakike hii rangi ya Uislamu aliyowapaka Mwenyezi Mungu.
aliyowapaka Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo rangi inayokusudiwa pale ni Uislamu, na Mwenyezi Mungu ndiye ametupaka Uislamu. Kama vile mtoto akizaliwa mnaopaka Ukristo. Aya, next. Subiri wewe, tulia. Tulia. Hebu Waislamu mkono juu. Aya, chini. Wakristo wanampenda Mungu mkono juu. Wakristo wanampenda Mungu. Subiri, Wakristo wanaopenda Mungu. Kuna huyu. Aya, nani mwingine? Kuna huyu kidogo wewe. Wakristo wanaopenda Mungu.
Wakristo wanaopenda Mungu kabisa. Aha, unapenda Mungu? Hapana, upendi. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Aya, karibu ndani. Aingie ndani. Kama una swali. Nani ako na swali? Rafiki yangu, habari yako? Unaitwa nani? Eh? Muislamu? Oh. Ah, kijana mzuri Muislamu. Haya, rafiki yangu, habari yako? Unaitwa nani?
Ali Ustaz.
Eh? Haya, kijana, habari yako? Habari salama. Unaitwa nani?
Adam Chikongo.
Muislamu?
Muislamu.
Haya. Mzee wangu, habari yako? Unaitwa nani? Palipo na wazee hapaharibiki.
Neno.
Haya, njoo mzee wangu. Njoo kidogo. Palipo na wazee hapaharibiki. Ngoja kidogo, njoo kidogo. Kidogo tu, haina shida. Tunafundishana tu, njoo. Njoo tu advice, hata sitaweza, utaweza tu mzee wangu. Mzee anasema sitaweza, naona hii bahari kubwa. Wewe simama mtoto. Wazee ndio wanafaa kukaa, simama wewe mtoto wa Abu Jahal. Simama mzee wangu akae hapa, tufundishane tu kidogo maneno ya Mungu. Kaa hapa tu mzee, usiwe na shida. Ukilemewa huyu Abu Jahal yuko hapa. Hakuna shida. Hebu Wakristo mkono juu, Wakristo wanaompenda Mungu, Wakristo, Christians who love God. Kuna kakaangu hapa. Aya, njoo na wewe. Njoo, njoo, njoo tu. Hakuna shida, simama tu. Simama tu. Njoo, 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 simama tu kijana mzuri, kijana mzuri, njoo, njoo. Aya, Daudi simama. Daudi simama. Daudi mpeni kiti. Daudi chukua hiyo kiti. Chukua hiyo kiti. Aya, kaa hapo kijana. Karibu hapo. Aya. Tulia hapo.
Wacha
Daudi mpeni kiti Daudi. Daudi mpeni kiti.
Abujari wakuje huko, wakuje pande hii.
David apewe kiti. Hebu Wakristo wanampenda Mungu mkono juu. Wakristo who love God. Kuna kakaangu hapa.
Leta huku, leta huku akae.
Kijana mzuri kabisa. Habari yako kijana? Unaitwa nani?
Ah ah, walete huku.
Karibu Dennis, karibu katika mkutano. Haya, Abu Jahal simama. Abu Jahal simama, mpeni kiti Abu Jahal. Ehe, Abu Jahal. Haya. Kaa hapo, kaa pale, kaa pale. Awe mpishe baba yako. Ashakuwa majnun, mpishe. Mpatieni kiti Abu Jahal. Haya. Naanza na mzee. Naanza na mzee, mpatie mzee wangu. Mzee wangu, habari yako? Umesema unaitwa nani?
Alfred Kiema.
Alfred Kiema. Kwanza karibu katika mkutano. First, feel free. Feel at home. Sisi ni Waislamu, tunawapenda sana. Ndio maana tumeweka hii mkutano tuzungumze pamoja maneno ya Mungu, ndio tupate uzima wa milele na ufalme wa mbinguni pamoja. Sawa eh? Karibu katika mkutano. Sisi ni Waislamu, tunaamini Mungu ni mmoja peke yake. Mungu ni ngapi? Hakuna mbili wala hakuna tatu. Mungu ni ngapi? Na huyo peke yake ndo tunaabudu na ndo tunatangaza hapa. Yesu ni mtume wa huyo Mungu, ametumwa na huyo Mungu mmoja, na Muhammad ametumwa na huyo Mungu mmoja. Muhammad si Mungu, Yesu pia si Mungu, wote ni manabii, mitume wa Mungu. Ndo imani yetu, na Uislamu ndo dini ya Muhammad, ndo dini ya Yesu, ndo dini ya Musa na dini ya Ibrahimu. Tunakuita katika Uislamu. Je, una swali au ungependa kuwa Muislamu? Tulia Abu Jahal, nyamaza kidogo kidogo kidogo, tunaendelea na mkutano, nyamaza. Unasemaje?
Hapo nina swali.
Auliza.
Yesu, unajua mimi mafunzo yangu mingi huanga nimebesiwa katika Biblia.
Ehe.
Sasa Yesu kwa Uislamu sijui venye mnaamini.
Yes.
Sasa nikijua venye mnaamini, sasa nitafikiria.
Haya, tunaamini hivi, vile tunaamini kuhusu Yesu ni hivi. 3:45 Qur'ani, Suratul Al Imran. Msomee aone vile tunamwamini Isa ibn Maryam katika Uislamu.
3:45 kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Sikiza vizuri kuhusu kisa ya kuzaliwa kwa Yesu na namna alivyopatikana na namna tunavyomwamini. Soma hiyo.
Inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika.
"Ee Maryam,
Sikiza mzee. Ewe Mariamu,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume."
mpe. Mariamu anaambiwa ndani ya Qur'ani, Mungu anakupa habari njema Ya kuzaa mtoto bila nini?
Mwanaume.
Unaona sasa hiyo maneno? Umeona hapo sasa?
Hapo naye.
Mpe endelee sasa.
Nasema bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake,
Mpe. Bali kwa kutamkwa nini?
Neno litokalo kwa Mungu.
Litokalo kwa nani? Kwa Mungu. Mpe endelee.
la kuambiwa zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Mpe. Neno lenyewe ni kuambiwa Mariamu afanye nini?
Azae.
Bila kufanywa nini?
Ndio.
Umeelewa hiyo maneno? Kwa hivyo Mariamu amezaa mtoto bila nini?
Naelewa.
Mume. Bikira. Akiwa bikira akazaa mtoto bila mume, bila kuingiliwa, bali alizaa huyo mtoto kwa neno la nani?
La Mwenyezi Mungu.
Mpe amalize sasa.
Inasema jina lake,
Jina lake huyo mtoto anayezaliwa kwa neno la Mungu kwanza ni Masihi, Messiah, the Christ.
ni Masihi Isa,
Isa yani Jesus, tena ni mwana wa Mariamu,
mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
mwenye heshima katika dunia na mwenye heshima katika akhira. Waislamu duniani wanaheshimu Yesu na huko mbinguni pia wanaheshimu. Endelea.
Inasema na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ehe. Na ni miongoni mwa waliopelekwa mbele kabisa na Mwenyezi Mungu. Mpe.
Anaye.
Umeona vile tunaelewa Yesu? Yesu ni mtoto mtakatifu, mtoto aliyezaliwa kwa miujiza, amezaliwa bila baba, amezaliwa na Mariamu bila kuingiliwa na mume kwa neno la Mungu. Jina lake ni Mesaya, Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima hapa duniani na kule mbinguni. Huyo ndo Yesu ndani ya Qur'ani. Umefahamu hapo?
Hapo nafahamu.
Umeelewa vizuri eh? Huyu ndo sasa wa haki. Unaonaje sasa wewe Muislamu?
Hapo sasa kidogo tunakubaliana na Ukristo hapo.
Tunakubaliana. Sasa kuna mahali hatukubaliani. Wakristo badala kusema Yesu ni mwana wa Mariamu, wanabadilisha wanasema ni mwana wa nani? Mwana wa nani?
Wa Mungu.
Si unaona sasa? Badala kusema huyu mtoto ni wa Mariamu, wanasema ni wa nani?
Wa Mungu.
Maana yake Mariamu na Mungu wamepata mtoto ngapi?
Mmoja.
Hiyo inaingia akilini. Kwa hivyo Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Mama.
Na akimwona Mungu, Mariamu na Mungu wakionana.
Baba. Hapo labda ndio ueleze.
Mfano wewe mtoto wako akikuona anakuita nani?
Baba.
Na akiona mama yake, wewe na mama yake mkionana mnaitanaje?
Mama. Si mtu na bibi yake sasa.
Sasa kwa hivyo Mariamu na Mungu ni mtu na nini?
Na bibi yake.
Unaona sasa, hiyo ndio tunakataa sasa. Hiyo ni mbaya hiyo.
Hapo nao pia mimi nakatana na hiyo.
Hiyo pia unakataa. Waislamu takbir. Sasa hiyo ukikataa unakuwa Muislamu sasa. Kwa sababu Waislamu ndio wanakataa hiyo maneno. Wanasema Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na Mariamu si mke wa Mungu. Yesu si mtoto wa Mungu bali ni mtoto wa Mariamu. Na tunakubali Yesu kuwa ni mtume mtakatifu, ametumwa na Mungu. Na ni katika ulil azmi mina rusul.
Alafu hapo nina swali lingine.
Uliza.
Sasa Yesu alipokuja kwa Waislamu kama mtume, mwisho wake ulikuwaje?
Mwisho wake mpe huyo 458 Qurani.
458 kitabu cha Qur'ani.
Soma sasa. Mwisho wake ulikuwaje? Yesu alipokuja kwa Waislamu akawafundisha tauhid, hajawahi enda kwa Wakristo, alikuwanga ni Muislamu 100%. Soma 458
458 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
inasemaje?
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bali Mwenyezi Mungu ati nini?
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa nguvu na mwenye hekima.
Ehe, ehe, naam, mpe. Mwenyezi Mungu alifanyaje?
Alimnyanyua kwake
Alimpeleka wapi?
juu.
Mbinguni huko, ndo tunaamini. Na atarudi, na akirudi anarudi kama Muislamu, na atapinga hii imani ya Wakristo kusema Mungu ati ni Yesu, atapinga hiyo. Yesu ameinuliwa mbinguni na ni Qur'ani imesema. Ni kitabu gani imesema?
Quran. Alafu akianza kurudi atarudi sasa kama Mungu ama atarudi aje?
Naam. Anarudi kama nani? Mpe aseme mwenyewe. 19:30. Waqala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Sikiza, atarudi kama nani?
19 Qur'ani.
Ehe, Qurani 19:30
Aya 19:30 inasema hivi.
inasemaje?
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto Yesu alipozaliwa akasema
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
ati nini?
Hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Hakika mimi ni mja kiumbe wa Mungu.
Amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Mpe. Anasema Yesu, Mungu amempa nini?
Kitabu amefanya
Na amemfanya nani? Nabii. Kwa hivyo Yesu akirudi anarudi kama nani?
Nabii
Nabii. Ndio tunaamini hivyo. Nabii wa nani?
wa Mungu. Na atarudi hiyo mwisho wa dunia.
Mwisho wa dunia, wakati kiama inakaribia. Kiama unajua? Ikikaribia anarudi Yesu. Mpe huyo usikilize Qur'ani 43:68, 43:61.
43
61 ni alama ya kiama, na sio alama pekee. Alama ziko nyingi, na moja katika alama ni kurudi kwa Yesu. Soma hiyo.
inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama
Ehe. Na kwa kweli yeye huyu Yesu ni alama ya kiama kuwa kinaanza kukaribia.
kuwa kinaanza kukaribia.
Mpe. Kumbe atarudi wakati kiama kimeanza kufanya nini?
Karibia.
Basi kimwona Yesu ujue kiama imekaribia. Ndio Waislamu wanaamini hivyo.
Sasa kwa hivyo Yesu na Muhammad hawako wakati mmoja.
Hawako wakati moja. Yesu ndo alitangulia kuja, kisha akanyanyuliwa mbinguni, akaja Muhammad akatufundisha kuhusu Yesu na Mungu, kisha Yesu akarudi kama Muislamu tena kama nabii.
Muhammad pia alinyanyuliwa juu.
Muhammad alifanywa kama vile Musa. Musa alifanywaje?
Alizikwa.
Bas, kama Muhammad hivyo hivyo. Kama Ibrahim. Unamjua Ibrahim alifanywaje?
Ibrahim namjua. Alizikwa.
Bas, unamjua Daudi alifanywaje?
Pia alizikwa.
Na Muhammad alifanywaje?
Alizikwa.
Na Yesu atarudi, akirudi atakufa na atafanywaje?
Atazikwa.
Bas, umenielewa?
Hata Musa.
Kijana mzuri sana. Very good, very fantastic.
Hapo sasa. Si kiama itakuwa inakaribia sasa atakufa tena.
Akikufa akishazikwa, kiama inasimama. Nasema hivi, kiama si ati imefika, inakuja kukaribia. Nikisema nimekaribia Eastleigh nimefika. Nikisema nimekaribia Eastleigh nimefika.
Itafika.
Kwa hivyo Yesu akikuja ni kiama imefanyaje?
Imekaribia.
Akishakufa akifufuliwa, kiama imefanyaje? Imefika. Ameelewa. Wewe nyinyi ni wewe mtoto wa kijana. Wewe nyamaza hapo kidogo, nyamaza, tulia.
Nyamazeni hapa si kwa
Wacha afundishwe huyo kijana. Tulia, tulia. Tulia, mtu afundishwe. Tulieni. Umeelewa vizuri sasa? Hii ndio imani ya Kiislamu. Sasa wangapi kwanza wanamkaribisha mzee wetu katika Uislamu? Wangapi? Wangapi wanamkaribisha? Wangapi wanamkaribisha?
Asanteni, asanteni, asanteni.
Takbir! Haya, mpa mzee. Unaonaje wewe Muislamu?
Si sasa nikufundishwa polepole nitakuwa.
Ndio tunaenda sasa kumalizia msikitini sasa. Tunakufundisha polepole mosque, dini vizuri tu, baadaye unakuwa mmoja wetu kabisa. Unaingia kisha unafundishwa. Mfano, unataka kuoga na ndani ya choo bafu hakuna maji, umebeba ndoo, ndani kuna nini?
Kuna maji.
Ukitaka kuingia utaingia nayo ndani ama unaacha nje?
Nitaingia na maji ndani.
Sasa wewe pia ingia Uislamu, ndio kabisa maneno inaisha huko huko. Uko tayari? Ni kama unataka kujifundisha gari. Ukitaka kujifundisha gari utaingia ndani ushike steering ujifundishe, ama unakaa nje?
Nitakaa ndani.
Ndani ndio ushike nini?
Steering.
Ndio utajifundisha nini?
Uislamu.
Basi ingia ndani ujifundishe. Wangapi wanamkaribisha? Ngapi ngapi? Takbir! Haya, uko tayari sasa?
Sasa si mafundisho naanza kupata polepole juu nimejua hatima ya Yesu.
Mtu akitaka kuwa dereva anaingia ndani ama anabaki nje?
Si mpaka kuwe na interest ya kuwa driver.
Uko na interest ya kuwa Muislamu?
Niko na interest lakini sasa nifundishwa polepole.
Pole pole. Haya, mpe huyu next. Kijana, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
I'm Geoffrey.
Geoffrey, uko tayari? Una swali ya kuuliza?
Mimi ningependa kuuliza swali langu ni
Uliza kwa sauti.
nimeona umekashifu Biblia sana na Wakristo. Kwa ulimwengu tukiangalia upande mingi, unaona upande mingi ni Wakristo hata kuliko Waislamu.
Naam.
Sasa unamaanisha Wakristo wote kwa ulimwengu wamepotea?
Biblia iseme Wakristo katika ulimwengu wakilala wanalala katika nani? Katika Kristo, si kweli? Na Waislamu wakilala wanalala katika Uislamu, sawa? Na Wakristo wakilala wanalala katika Kristo, si kweli? Sasa Biblia tuambie Nyinyi mliolala katika Kristo kama mmepotea ama hamkupotea. Wakorintho wa kwanza 15:18. Wacha Biblia iseme.
Inasema
Inasemaje?
na hapo
We Daudi subiri na kuona na 18. Abu Jahal tulia. Haya, mtoto wa Abu Jahal mnyamaze. Sikiza hiyo andiko.
inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo ati nini?
wamepotea, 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 wamepotea.
Ati aje? Ati aje? Mpe. Kumbe ukilala katika Ukristo umefanyaje? Umefanyaje? Hiyo Biblia hatari. Patie. Ushapotea ndugu yangu, rudi katika haki. Mpe huyu mwingine. Kaka yangu, habari yako?
Salama tu.
Umeamua kuwa Muislamu?
Kuamua nini? Zi.
Bado?
Bado kabisa.
Una swali ya kuuliza?
Labda uulize swali.
Mimi nikuulize swali?
Ndio.
Oh. Haya, anasema nimuulize swali. Na kuuliza swali very simple.
Yes.
Mimi dini yangu inaitwa Uislamu.
Yes.
Wewe dini yako inaitwaje?
Tunaambiwa kwamba hakuna dini.
Oh, wewe huna dini.
Yeah.
Oh. Mtu ambaye hana dini kwa lugha ya Kizungu anaitwa nani? Mtu hana dini kwa lugha ya Kizungu anaitwa nani?
Tunaambiwa ya kwamba dini ni ile tu ya sisi tunajiwekea, lakini yeah.
Sitauliza mambo ya kuwekeana, nauliza hivi, mtu ambaye hana dini katika lugha ya Kiingereza anaitwa nani?
Yeah. Yes. Dini sijui sasa, siwezi jua.
Mtu ambaye hana dini, a religiousless ama religionless.
Yes.
Mtu ambaye hana dini kabisa katika lugha ya Kiingereza anaitwa nani?
Yes. Maybe unifunze nitajua.
Anaitwa pagan.
Okay.
Kwa hivyo pagan ni mtu hana nini? Hana nini?
Pagan umesema ni mtu hana dini.
Hana dini.
Na dini ni nini?
Dini ni njia ya kutufikisha kwa Mungu.
Okay.
Kwa hivyo wewe ni pagan, sawa?
No.
Wewe sio pagan?
Mimi si pagan.
Kwa sababu wewe ni Mkristo.
Najua Mungu.
Wewe ni Mkristo.
Naamini Mungu yuko.
Unaamini Mungu?
Yuko hai.
Na Yesu ni Mungu? Yesu ni Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Si nani? Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo sio Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa nani? Mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Na Mariamu ni mwana wa nani?
Mariamu. Mariamu ni mama wa Yesu.
Mama wa nani?
Mama wa Yesu.
Kwa hivyo Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Yesu akimwona Mariamu anamuita mama.
Na akimwona Mungu?
Anamuita baba.
Mungu na Mariamu wakionana wanaitanaje?
Hawezi onana. Kila mtu kabisa.
Hawezi. Anasema hawezi onana.
Kuna Mungu na kuna mwanadamu.
Haki ya Mungu, hii ni mtihani. Ati Mungu na Mariamu hawezi onana. Rafiki yangu, hiyo imani ni mbaya. Mariamu na Mungu hawajawahi pata mtoto. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Na Mariamu ni mwanamke wa kawaida, alizaa mtoto kwa njia isiyokuwa kawaida, kwa miujiza. Kwa hivyo Yesu si mwana wa Mungu.
Kwa miujiza ya nani?
Miujiza ya Mungu. Yesu ni mwana wa Mariamu, sio wa Mungu.
Yes.
Mpe huyo usikilize. Marko 6:3. Niongee na Waislamu. Waislamu takbiri.
Allahu.
Aya, soma hiyo Marko 6:3.
Marko
6:3, andiko ya mwisho nimfundishe.
6:3 inasema,
Hiyo ni haki tunamuonyesha. Soma hiyo.
huyu si yule seremala
Huyu Yesu si yule seremala.
mwana wa Mariam, mwana wa Mariam, mwana wa Mariam.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Biblia inasema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Maria.
Si mwana wa nani?
Nasema vipi? Sijaelewa, sijaelewa.
Biblia inasema Yesu ni mwana wa nani?
Nani anasema?
Hapo Biblia imesema Yesu ni mwana wa nani?
Hapo watu ndio wanasema.
Sawa, watu wa Biblia wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Si Mungu, lakini ni watu tu.
Watu wa Biblia wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Kina nani?
Hao wa Biblia wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Kina nani?
Hao wa Biblia, kwani hiyo kitabu tumesoma ni gani?
Biblia kuna kila mtu alikuwa anaandika andiko lake.
Kwa hivyo hii maneno ya Biblia ni ya kweli, ni ya uongo?
Yes. Marko Mtakatifu, kuna nabii mmoja aliyeandika. Maybe ulieleza hiyo ndio walikuwa wanaandika.
Hiyo maneno ni ya kweli, ni ya uongo? Hiyo maneno ni ya kweli, ni ya uongo?
Unajua wanamconfuse kina Abu Jahal. Hao ndio wanamconfuse.
Hapana.
Haya, mpe huyo. Subiri kidogo niongee na Waislamu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.